Mwenye nguvu, mwenye mamlaka ni wewe Kristo. Nimeanguka miguuni mwako wakati huu Baba, nikitubu kwa ajili ya kila mmoja wetu. Tusamehe Baba, tuoshe na damu yako. Takasa roho zetu, takasa mawazo yetu Jehova, tunapoenda kusikia neno lako Mungu wetu. Takasa roho zetu na utakase mawazo yetu Mungu wa Israeli. Tumenyenyekea chini ya miguu yako wakati huu, tumejawa na shukurani, maana umetuleta pamoja ili tuweze kusikia neno lako Jehova Mungu wetu. Na kushukuru kwa wale ambayo waliingia na hata wageni. Mfalme mkuu Jehova Mfalme, ni wewe ulituwezesha kuingia mahali hapa. Najua ni wengi sana walikuwa wamepanga kuingia hapa, lakini wakalemewa, wakasuiliwa, Mungu wa Israeli, na wengine waliamuka labda wakashindwa na kuingia hapa. Uinuliwe Baba, utukuke kwa ajili ya kila mmoja wetu ambaye ako pamoja nasi wakati huu. Uinuliwe Yesu. Na kushukuru hata kwa wale ambayo watatazama kwa mitandao. Uinuliwe Mungu wa Israeli. Ninakushukuru hata kwa kunipe nafasi na kunipe neno ili nikaweze kunena na tukasikie kulingana na venye ungependa tujue siku ya leo. Uinuliwe Mfalme mkuu, hakuna aliye kama wewe Yesu. Wakati huu Baba, ninakualika ukubali kunena nasi. Roho Mtakatifu ninakualika, Yesu Kristo ninakualika pia uwe pamoja nasi. Mwalimu mkuu Roho Mtakatifu nakualika utufunze yaliyo sirini. Tunaomba Baba ukatupe teachable spirit na kataa roho ya rebellion, roho ya resistant, roho yote ya kukosa kuamini ndio ninafunga ndani yetu, maana ulituambia mwili unapigana na mambo ya roho. Sisi zote Mfalme tunaomba that our body ikubali kusubmit kwa mambo ya roho siku ya leo. Tufunulie yaliyo sirini Baba, tusaidie kukaa kulingana na maandiko, tufungue ili tukaweze kuona yale ulikuwa umepanga tuyasikie leo na tuyajue siku ya leo. Na kualika Baba wa mbinguni, na alika presence yako ikawe pamoja nasi Baba. Nami naomba ukanipake mafuta tena mapya ya kunena neno lako Yesu. Naomba ufunuo wako kutoka juu mbinguni. Hudumia watu wako Baba na utuhudumie sisi sote. Tusaidie kutulia Mfalme na kukuheshimu wakati huu wa neno. Tunakupe nafasi ukanene nasi. Na ni katika jina kuu la Yesu Kristo sisi zote tuseme amen. Amen. Naomba tuketi. Ni wakati wa neno. Ninawahubiria nikiwa nimeokoka. Nitatumia language ya Kiswahili, lakini nitamix huko kidogo kidogo Kikuyu, Kiingereza kidogo, Kikuyu kidogo, Kiswahili ndio mingi, na nadhani ya kwamba karibu sisi sote ni tunaelewa Kiswahili ni kama Kikuyu. Kwa hivyo kwingi nitatumia Kiswahili. Nimeokoka, Yesu amelinda roho yangu na ameniweka nikiwa na nguvu. Ninaendelea na safari ya mji wa mbinguni. Naona tuko na wageni, ninawakaribisha. Kwa hivyo usiulize kwani hatuoni, ninawaona. Ni Mungu alinena nami kupitia kwa ndoto mwaka huu ukianza, na akaniambia message ya mwaka huu wa 2021 is the year of God's blessings through obedience and humility. Ati ndumiriri ya mwaka uyu wa 2021 ni mwaka uyu wa mwaka wa 2021 ni mwaka wa irathimo cia Ngai kuhitukira kwathika na kunyiha. Kuhitukira kwathika na kunyiha. Kuna siku yenye Mungu alikuwa ananionyesha watu wawili hapa. Na mmoja ni mwanaume, huyo mwingine ni arede. Na wakati alikuwa ananena nami kuhusu, akaniambia, akinena nami kuhusu the lady, akaniambia ni wachache tu watapitishiwa tu hiyo ya obedient, wachache. Itakuwa ya wachache. Lakini wengi wetu tutatestiwa on humility. Humility ni kunyiha, kunyiha, kunyiha. Kwa hivyo itakuwa mitihani italetwa na Jehova, maana tayari amenena nasi. Kuna wao watapitia kwa obedience, wengine ni hiyo kunyiha, humility. Kwa hivyo ningeomba uwe makini tafadhali tunapoendelea na kusoma kenye ninafunza, maana Jehova alinipatia kenye nitafunza mwaka mzima. Na tungali kwa title yetu on hindrances of knowing and doing the will of God. Irigiriria iria ingikorwo cia weũ nani ikorwo kwiturigiririe kumenya na gwika wendi wa Ngai. Irigiriria iria ingikorwo cia gukurigiriria weũ nanie kumenya na gwika wendi wa Ngai. Hindrances of knowing and doing the will of God. Tutaona maandiko yenye tunajua sana. Hata ninaweza kuimba wimbo tuimalize. Maandiko iko katika 2 Kings 5 na ni refu tafadhali. Ni refu 5, verse 1 to 27. Hayo ndio maandiko yenye Jehova aliweka ndani yangu.
Na nimesema ni Athamaki wa Kerĩ. Athamaki wa Kerĩ 5 mubari wa mbere nginya 27. Second Kings 5 1 to 27. Na kuwakaribisha nyinyi nyote ili tukaweze kusikia neno la Mungu. Usikie ukiwa huru, hata wale wananitazama kwa mitandao umekaribishwa section hii wakati huu, tuweze kuenenda pamoja, tuweze kusikia neno la Mungu. Tulisoma nini last Sunday? Bila kuuliza yeyote, sisi zote tulielewa, tulisoma na tunajua tulisoma Daniel chapter 4. Ilikuwa ni refu na ilitufunza mengi. Tuliona mfalme mmoja ambaye alikuwa anaitwa Nebukadnezar, na tukaangalia upande wa ndoto, tukaanalyze na kusema ya kwamba ukiamuka asubuhi na uko na ndoto, chunga mwenye unaambia ndoto. Ndivyo tulisikia last Sunday. Uamuke asubuhi umesumbuliwa na ndoto, hata ikiwa ni ndoto mbaya, ni ndoto nzuri, tafadhali chunga mtu wa kwanza kuambia ndiye nani. Tukaona ya kwamba huyu mfalme aliambia the wise men, andu ogi, hao ndio walikuwa wa kwanza. Wa pili walikuwa ni wale warogi, wachawi, wale wangeona mambo. Wa mwisho alikuwa anasema the last, ndio wa mwisho alikuwa Danieli, ndiye mtu wa Mungu. Tukaanza kujiuliza, na wewe ukiota ndoto, ukipanga jambo, ukiwa na maono, ukianza kitu, unaanza kuambia nani? So ilikuwa ni challenge kwetu, kila mmoja wetu alichallengiwa. Hayo ndiyo tuliweza kuona machache, na mengine ni kwamba tukaona Nebukadnezar hakuweza kufanya mapenzi ya Mungu kwa sababu alikuwa aliignore. Wakati aliambiwa message na ndoto kupitia kwa ndoto, na Danieli akaja akatafsiri na akamwambia na maoni yangu na yakumbalike kwako, aliignore the message. Ni nini ilitokea? Ni kabla ya matokeo ni kwamba tunaona ndani yake kulikuwa na ignorance. Second, pride. Ignorance ni kuhuthia undu kana mwitio. So juu ya hizo zenye tumesoma, alikula nyasi miaka 7. Tuliweza kusikia hivyo last Sunday. Ni kwa nini hata siku ya leo Jehova atulete pamoja tena tujue mambo ya humility, pride? One, kwa sababu sasa wengi wetu hawajui kama pride ndio kiburi ama kupuuza inaweza kukuzuilia usifanye na usitende mapenzi ya Mungu, usijue na usitende mapenzi ya Mungu. Hiyo ndio shinda kubwa yenye tuko nayo. Wengi wetu hawajui. Aingi aitu matiũĩ kana kuhuthia na mwĩtĩo no ikurigĩrĩrie, no irigĩrĩrie, no ituĩke pathia irigĩrĩrie ndũkamenye na ndũgeke wendi wa Ngai. Kwa sababu tuko na shida kama hiyo, basi tutaenda moja kwa moja na tutasomewa na Kiswahili juu ya time. Naona kama nitaweza kutumia dakika 45 to 1 hour. Kwa hivyo tutasoma moja kwa moja. Kindly unisomee verse 1. Verse 1 peke yake. Katurathoma riu. Athamaki wa Kerĩ 5 mubari wa mbere niho tũrĩ. Only 1. Second Kings 5 verse 1.
Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa kwanza. Basi Naaman jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma.
Tuko pale. Nitasoma, nitatumia verse by verse, though nitaruka zingine juu ni refu. Huyu ni mtu mkubwa naye. Last Sunday tuliweza kuona mfalme, naye huyu ni mtu mkubwa. Alikuwa shujaa kali. Tunamjua, anaitwa Naaman. Tunasikia ya kwamba ni jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu. Kwa hivyo alikuwa mtu mkubwa zaidi. Tunasikia ya kwamba Biblia inatuambia ya kwamba Mungu alikuwa amemuonekania, alikuwa anampe favor, alikuwa anampe ushindi. Wangeenda vitani, Akiwaongoza sasa hiyo kikosi akiongoza, wangetoka nyumbani, wakirudi nyumbani na ushindi. Lakini tusikie, na kila mara unaposikia lakini kunakuwa na jambo. Huyu mtu alikuwa na mambo mema yake, pati nzuri yake. Na niseme ya kwamba kila mtu alikuwa anamjua, alikuwa anajulikana na kupigana kwake, alikuwa shujaa, strong. Lakini nikimalizia verse 1 inasema lakini alikuwa mwenye ukoma. So mimi wakati nilisoma pale, usisahau tafadhali, our title is Hindrances of Knowing and Doing the Will of God. Tulienda tukaingia ndani ya lack of knowledge, lack of knowledge, kukosa maarifa kana kwaga umenyo. Sasa tutaangalia mambo ya Naaman leo. Naaman. Na kila mara nikifunza jambo, tukimalizana na kusikia unaileta kwako. Tukimalizana kusikia leo tunafunzwa juu ya Naaman. Last Sunday tulisikia mambo ya Nebukadnezar, Nezalo. Leo ni Naaman. Nikimaliza kuongea mambo ya Naaman unaileta kwako. Leo sina kioo hapa. Usipeleke kioo kwa mtu mwingine. Tuachane na Naaman, Naaman alienda. Leo tuko pale sisi zote sasa. Huyu mtu alikuwa amejulikana na alikuwa na sifa, alikuwa anajulikana na kupigana. No ali nondo we naguo. Pamoja na yote mema yake alikuwa na lakini. Alikuwa na, ninaanza pale. Alikuwa na lakini, lakini alikuwa mwenye ukoma, mango. Ali murwaru mango. Hiyo ndiyo lakini yake. Alikuwa sawa lakini. Na hata siku ya leo ninajua wale ambao wananisikia wote, karibu wote, si wote, wachache labda ama wengi wako na lakini. Lakini huyu mtu amesoma lakini. Hai. Naongea watu wenye wako na lakini. Huyu mtu ako na pesa lakini jaza hiyo. Huyu mtu ako na pesa lakini hatumii pesa zake vizuri. Huyu mtu ako na familia lakini si, mimi nataka uweke pale. Lakini nini? Huyu mtu, nasema huyu mtu ako na familia lakini unajaza. Huyu mtu ni mrembo lakini huyu mtu ako na manguo lakini kai, ako na nyumba nzuri lakini tunaelewa yote yote. Hiyo lakini lakini unajazia hapo, lakini ya lakini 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 ndio imetuleta hapa leo ili tuelewe mwishowe kulitendeka nini. Alikuwa na lakini. Na many of us tunakuanga na lakini. Huyu mtu ako sawa lakini mtu huyu amesoma lakini hajawahi pata kazi. Huyu mtu ako na pesa lakini hajui kutumia vizuri. Huyu mtu, wengine wanasema hapa ati huyu mtu ako na bahati ya kupata mume lakini adumishi ndoa. Hizo lakini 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 ndizo tunaona sasa. Naaman alikuwa kama vile wewe na wengine wako na lakini. Huyu mtu ako sawa lakini tunamuona lakini yake. Huyu mtu ako lakini lakini. Tuko pale verse 1. So hiyo ni introduction yangu ya lakini. Twende verse 2.
Mstari wa pili.
Haraka. Na Wasimu walikuwa
Na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naamani.
Twende.
Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli asema hivi na hivi. Mfalme wa Shamu akasema, haya basi, mimi nitampelekea mfalme wa Israeli waraka. Basi akaenda zake, akachukua mkononi mwake talanta 10 za fedha na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10. Akampelekea mfalme wa Israeli waraka ule kusema, Waraka huu utakapokuwasilia, tazama, nimemtuma mtumishi wangu Naamani kwako, ili upate kumponya ukoma wake.
Tufikishe hapo 6. Nirudi tena kwa verse 3. Nisomee verse 3. Verse 2, sorry.
Verse 2. Na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naamani.
Tuko pale, wachana na hiyo. Tufikishe pale sasa. Niko upande wa huyu mwenye wakati walienda vitani Washami sasa, wakati walienda vitani akina nani? Akina Naaman na jeshi lake. Wakati walienda vitani walikuja na msichana. Sikia kwanza Kiswahili venye kimemtaja ya kwamba ni vikosi. Wakachukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke. So wakati walienda vitani, tunasikia kwamba Naaman yeye alikuwa ni hodari kwa vita, alikuwa ni shujaa, alikuwa na jeshi lake, alikuwa na kundi lake la vita. So wakati walienda vitani, walirudi nyumbani na msichana mwenye anasemwa kwamba alikuwa amefungwa. Walirudi na yeye awe anasaidia mke wa Naaman. Nataka kuongea juu ya, tafadhali nitafika kwa message. Nataka kuwasaidia wachache wenye tuko na wafanyikazi. Wengi wetu tuko na wafanyikazi nyumbani. Sipendi kuwaita maid mimi, napenda kuwaita helpers, wasaidizi. Wengi wetu tuko na wasaidizi hata kwenye tunafanyia kazi, secretary and the rest. Uko na mtu ambaye ako nyuma yako mwenye unaambia lete, enda. Huyo ndiye mfanyikazi sasa, huyo ndiye msaidizi. Ningependa tujue ya kwamba siku ya leo msaidizi ni wa maana sana. Ni wa maana sana. Wale ambayo tuko na wao na hatuwasikizi, ujue labda kuna jambo labda itatendeka akose kukusaidia. Ya kwamba kila mara ni kuona havai vizuri, huyu hata hajasoma, hajui kupika. Unamuona ya kwamba juu wewe ndiye umemwajiri, ya kwamba yeye ni mtu mwenye si wa maana. Sikiza, hao walikuja na huyo mfungwa na ni msaidizi, akaona vile mbosi yake inataabika. Si unajua magonjwa hiyo ya ukoma inaonekana kila mahali, maana iko kwa ngozi. Ni sawa, alikuwa na ushindi, alikuwa anajulikana, lakini huyu mfanyikazi alimhurumia. Ninafurahia huyu mke wa Naaman, walikuwa na good relationship na mfanyikazi. Ningeomba tafadhali tukirudi nyumbani, wale tunaajiri watu kwa shamba, wale tuko na watu ambaye wanatufanyia kazi, wale ambaye wanatusaidia, hata waume wenye tuko na wake juu wake wanaitwa wasaidizi. Ningeomba tafadhali huyu msaidizi uweze kumhandle vyema, handling. Mlete karibu na wewe. Mlete karibu na wewe. Niliweza kusikiza hadithi somewhere ya kwamba kuna mtu mmoja, boss alikuwa na ofisi yake kubwa. Nasema ofisi. Alikuwa na ofisi kubwa, nasema ni kusikiza tafadhali. So ikiwa utasikia mahali nimesahau, hiyo ni normal. Alikuwa na ofisi kubwa. Na huyu boss naye alikuwa na good relationship na watchman. Watchman ni msaidizi. So kila mara akipita anawaambia habari yako, habari yako, yeye mmeshinda vyema, mmeshinda aje, kuna shida. So alikuwa na ngwatanĩro njega na watchman. Na she was a lady. So siku moja walikuwa naangalia nini? Kuna kule walikuwa naweka maiti. Na ni kwa mafriji. Na angeingia aangalie venye wamewekwa nini nini. So siku moja akaingia. Si alikuwa amezoea tu kuingia kwa hiyo chumba ya maiti na anatoka. Kumbuka ako na good relationship na watchman. Siku moja akaingia kwa chumba ya maiti na hakurudi. Ni nini ilimfanya asirudi? Mlango ulijifunga na hakuwa na funguo. Na alijaribu kufungua na akashindwa. Sasa juu alikuwa na good relationship na watchman, watchman mmoja akashindwa, hai, na madam mbona hajatoka? Juu akienda nyumbani lazima niambie na bye bye, tuonane, muwe na usiku mwema. Good relationship.
Ngwatanĩro njega na sio adhi na wale wa kilasi ya chini kabisa, na wale ambaye umeajiri, tafadhali ninaomba usione ni kama wao ati ya kwamba si kitu juu unawapa pesa. So siku moja ninasema ya kwamba watchman mmoja akaona mandamu anjatoka, ai, hata ni usiku, ai, akanyamaza. Ikaenda siku moja, siku mpaka akaenda akapisha mlango, akasikia ifunguki, na aliona ya kwamba mlango haifunguki. So alienda akatafuta funguo na akamuokoa. Imagine angekaa huko 2 days ama 3 days, hata na harufu je. Tutengeneze ushirika wetu na wale ambao tunawaita wasaidizi. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Tunafunzwa na Naaman, mke wake tunasikia. Hebu tusomee tena Kate. Verse 2.
2. Na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naamani.
Twende. So huyu msichana aliona vile mbosi, usikia walikuwa na nani? Walikuwa na kaa sana sana, si Naaman, mke wa Naaman. So mke wa Naaman alikuwa karibu sana na huyu msaidizi. Hata ikiwa alikuwa wa nchi ile ingine, haikuwa akuwa wao, alikuwa anamchukua kama mtoto wake. So siku moja akatumika. Huyu akatumika. Ninakwambia vile tutaanza kuvalue, value. Nasema value kuona arĩa me thĩ itũ, arĩa maratũtungata nĩ a bata. Ninajua ya kwamba kuna mtu hapa atasaidiwa na msaidizi wake. Jina la Yesu lipewe sifa. Hata wale ambaye tumeajiri watu, tafadhali tujue ya kwamba hawa wenye wanatusaidia ni wa muhimu sana. Tunawaleta karibu, hata ikiwa sisi ni boss, tunawaleta karibu. Usione ni kama mtu ambaye hana maana. Kwa hivyo wakifanya tu kazi na bibi yake Naaman, aliona vile Naaman anataabika, akasema, I wish bosi yangu inaweza kujua kule kwetu kwenye nilitoka Israeli, kwenye nilitoka, I wish anaweza kujua kwamba kuna nabii anaweza kumponya huu ugonjwa wake. Basi ninaomba kuwe na watu wa grupu hii. Verse 4.
4.
Amepeana ujumbe ni sawa?
Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli asema hivi na hivi. Mfalme wa Shamu akasema, haya basi, mimi nitampelekea mfalme wa
Tumemaliza verse 4. Nasema verse 4.
Okay.
Basi vile alipeana ujumbe, kulitokea mtu ambaye sasa naye atapeleka huo ujumbe. Ninasikia kwamba watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa. Mke alisikia ujumbe akupuuza. Ndahuthia ndumiriri. Unajua wengi wetu tumepotea, wengi wetu tuko na shida juu ya kupuuza. Unaangalia ni nani huyu anaongea sasa? Ni nani huyu anaongea na vile? Nani huyu anaongea, anaongea nini? Kumbe wengi wetu wenye tuko nao wamebeba baraka zetu, lakini tunawapuuza kila mara wakiongea, message zao tunasiignore. Jehova tusaidie. Ningeomba kutokee mtu siku ya leo na apakwe mafuta na Jehova ambaye atakuwa kama huyu mtu alisikia. Mke aliambiwa, nafikiri kulikuwa na protocol. Vile uwezi ukafika kwa ule, lazima tufuate nani? Tujue ni nani tunaweza kupatia ujumbe apeleke. Kuwe na watu ambaye watachaguliwa na Jehova na watawekwa mzigo na Jehova. Sunjaa wenye wanaweza kusaidia watu wakisikia kwamba ai, mimi ninajua Muriuki kuna shida anakuwa nayo na nimesikia kuna ndawa fulani. Nimesikia mahali fulani Mungu anaweza kumsaidia, nitaenda nimwambie. So kukatokea mtu, ninaomba Mungu atusaidie siku ya leo. Ukiwa unajua ya kwamba unaweza kusolve my problems, ikiwa unaweza kujua ya kwamba kuna mahali unaweza kunisaidia, ikiwa unajua ya kwamba kuna mahali unaweza kusaidika, usikae na jibu yangu. Uwe na mzigo, uweko na mzigo na Jehova. Watu waweko mzigo kama huyu mtu mwenye alitokea akaenda akaambia, akasema ya kwamba verse 4, mtu mmoja akaingia Akamwambia bwana wake, akasema yule kijana, unakumbuka yule kijana? Hata na yeye akasikiza. Ule maid. Si ndivyo watu wanasema, si maid, sipendangi hiyo jina, helper. Ni ule. Akasikiza yote. Kumbuka alikuwa mtu mkubwa, akanyenyekea. Unajua shinda zinatufanya tunyenyekee. Mimi nilikuwa ninaangalia nadhani nikaona shinda, Mungu analetanga shinda juu ya wengine, wakikambila shinda watakanyanga wale wengine. So Yesu alikuwa shujaa, alikuwa anajulikana, lakini alikuwa amewekwa kitu ya kumfanya aende chini, at kwamba anaweza kusikiza even the maid, anaweza kusikiza even mwenye ako karibu na yeye. Kwa hivyo naomba tafadhali tukinena neno la Mungu usipeleke kioo kwa mwenye uliacha nyumbani, ama neighbor ni yako. Message ni ya pastor, message ni yako, message ni yetu sisi zote. Kwa hivyo tuendelee. Akapewa ujumbe, akaenda kwa mfalme. Mfalme naye akamtuma na barua. Vile hiyo barua ilifika kwa mfalme, tunasikia kwamba mfalme hakuelewa. Kwa nini ninatumiwa hii barua? Kwani mimi ndiye ninaponya? Basi akararua nguo zake akakasirika. Tuende verse 8.
8. Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeyararua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Basi Naaman akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elija.
Usiende mbali sana, ninataka hapo. Ukifika hapo urudie the same verse. Basi ikatendeka nini?
Basi Naaman akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha.
Haya tuendelee.
Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia,
Tuko pale sasa. Tuendelee.
nawe utakuwa safi. Lakini Naaman akakasirika, akaondoka, akasema, tazama, nilidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Je, Abana na Farpari, mito ya Dameski, si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira.
Twende, tuko pale sasa, ninajua tutasoma hapo chini. Tunasikia ya kwamba Naaman alipokea ujumbe. Kule Israeli kuna nabii Elisha. Nabii anaweza kupona. Na ninajua tuko na manabii wengi. Wale tunajua. Tunasikia Biblia, najua kulikuwa na wengi. Elisha ndiyo ako pale sasa Israeli. Akaandikiwa barua Naaman pamoja na watu wengine, watumishi wengine sasa, watumishi. See the maid now. Akaandikiwa barua na mfalme, pelekea mfalme akupatie ruhusa, akwambie hiki na kile kingine. Vile mfalme alipokea barua, akauliza kwani ndiye ninapona? Yaani hakuelewa. Kwa nini niliandikiwa hii barua ni ya kwamba nimponye huyu mtumishi magonjwa yake? Akakasirika, akararua nguo zake. Akiwa pale sasa na maasira na amerarua nguo, habari yenyewe ikamfikia Elisha nabii mwenye kuponya. Wakati alipata the message, nabii sasa akatumana na hao watu waletwe kwangu, watajua kwamba huku Israeli kuna Mungu ambaye aponyaye. Basi ndiyo huyo Naaman na watu wake wakakimbia wakiwa wamebeba zawadi kumpelekea Elisha nabii. Wakafika Elisha kutoka kwa mlango. Hiyo ni ajabu. Kumbuka huyu ni mtu mkubwa.
Anajua, lakini Mungu hajui hiyo na watu wao ukubwa wake. Ndugu, ulikumbuke ako na lakini. Akafika pale na ukubwa wake, labda kuna nguo zenye alikuwa amevaa. Si tunaona hizo nguo? Mkubwa wa majeshi tunamuona na ako kwa farasi. Wakati alifika Elisha, unajua hayo ni mambo ya Mungu, lazima tuelewe haya ni mambo ya Mungu. Elisha alitumana, enda umwambie, mimi sijui ukubwa wake, enda umwambie aoge mara 7 in the river Jordan, mara 7. Mi sitaki kumuona, hiyo ni yangu tafadhali, sitaki kumuona, mi sijui ukubwa wake. Enda umwambie na hiyo pride yake aingie kwa maji mara 7. Ati naye huyu mkubwa akauliza, ati amesema nini? Amesema nini? Lakini Naamani akakasirika, akaondoka, akasema, tazama, nilidhania bila shaka mimi juu ni mtu mkubwa, nilidhania, nilikuwa nimepanga, nilikuwa watu wa Mungu, kumbuke tuko pale lack of knowledge. Watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa. Nilidhania, nilikuwa nikipanga, nikienda kuona Pastor Wangari, labda atanipea hiki, ataniambia hivi, ataniambia hivi. Uwezi, tunaambiwa, tunafunzwa na Naaman leo. Labda wewe na mimi tuko kama Naaman. Akitoka nyumbani juu ya cheo yake, juu ya vile alikuwa anajulikana, hata ikiwa ako na lakini alikuwa amepenga, nikienda kwa huyo nabii atanikaribisha na heshima yangu, nipewe kiti, labda nipewe chai, niwekwe mahali watu wakubwa wanawekwa, nipelekwe kule mbele, nipewe kule mbele, nipelekwe kule mbele kwa mapastors. Nikiingia huko labda nipelekwe kule mbele, kuna watu wakubwa. Juu mimi ni mtu mkubwa, lakini haikutendeka hivyo. Aliambiwa, enda, alitumana a message, akaambiwa enda umwambie huyo mzee aende aoge mara 7 na mwili wake utakuwa kama wa mtoto. Huyu naye Naamani akasikia, akakasirika, akaenda zake. Niko pale kabla sijafika mahali alipokea uponyaji. So mimi ninapata ufunuo. Kumbuka tunaangalia mambo yenye inaweza kutusuiria tusijue na tusitende mapenzi ya Mungu. Tusijue na tusitende mapenzi ya Mungu. Akakasirika. Moja ni hasira. Hasira huwa inasuiria usitende mapenzi ya Mungu. Usijue ama usitende mapenzi ya Mungu. Hasira inaweza kukufanya usifike kwa destiny yako. Alikasirika. Ingine mbaya kulingana na hii text ni kwamba akitoka nyumbani alikuwa ameenda na jibu. Kuthiaga na icokio, nitaenda huko nifanyiwe hiki na kile kingine. So unaenda kwa Mungu ukiwa na jibu? Hapana. Tunaenda tunaanguka miguuni mwake, alafu tunamwambia na mapenzi yako yatendeke. Kumbuka vile tunaomba Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ. Ũrĩa wendete we, ũrĩa wendete we, ti ũrĩa twendete, ni ũrĩa Mwathani endete. Mapenzi yako na yatendeke. Tukienda kwa maombi, tafadhali usiende na jibu. Ukienda na jibu, maombi yako yanasuiliwa. Ukienda na jibu, utakuwa frustrated ukitoka kwa maombi. Mimi ninaenda na jibu, ninaenda kuombea Muriuki ili atoke kwa kanisa. Ninasema example. Nikirudi nitamkuta hata ndio anaimba saidi. Ninakuwa frustrated. Ikiwa ninaenda kuombea Muriuki, ninaenda naambia Mungu, Muriuki unajua nimekaa naye miaka 8. Mapenzi yako ndio gani Mungu wangu? Si yangu, sio yangu pastor. Labda amenikasirisha, lakini mapenzi yako Baba ndio gani? Na nikijua mapenzi ya Mungu ninatoshereka. Si kwamba ninatoka nyumbani na kuja kumuombea hapa, lakini ninajua tu, ninajua Mungu ataniambia ni mtu mbaya. Mungu hafanyi kazi hivyo. Basi tunasikia ya kwamba Naaman mwenyewe alikasirika. Nimesema moja ina watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa. Wengi wetu sana, wengi, wengi, wengi wanafika tu pale pa kuingia, wanablokiwa na hasira. Pale tu karibu sana. Sijui.
Kama umewahi enda interview, unagongwa tu na mtu mwenye anaangalia makaratasi tu hapo, anakugonga mara hiyo, unakasirika mpaka unaenda nyumbani. Chunga hasira. Huyu mtu alikasirika, anaitwa Naaman. Mungu hajui ungwana. Mungu anapenda tunyenyekee, tunyenyekee, tunyenyekee. Humble yourself before the Lord, He will lift you up. Humble yourself before the Lord, He will lift you up. He will lift you up. He will lift you up. Humble yourself before the Lord, He will lift you up. Wĩnyihie rungu rwa Ngai nĩegũkwambararia. Ona mathĩna moka nĩegũkwambararia. Andũ magũkĩrĩre nĩegũkwambararia. Ona ũngĩaga mbeca nĩegũkwambararia. Wĩnyihie rungu rwa Ngai nĩegũkwambararia. Wenda hana ta mũndũ nĩegũkwambararia. So Naaman, sikia Naaman. Naaman ndiye huyu na hasira yake na jina yake kubwa. Nilikuwa ninadhani atanyosha mkono wake hivi asunguse juu ya ugonjwa wangu aniseme pokea uponyaji, receive touch, receive. Fire is on you. Wapi? Hawakuonana mahali, enda umwambie. Si labda kuna mahali ulienda ukaitishwa labda kitu, ukaambiwa fanya hivi na hiki, ukapuuza. Mimi na unasema mimi hata anijui, ndiacoka kuu, ni ndiacoka, ndiracoka niki? Na hiyo ndio ilikuwa njibu. Hiyo ndio ilikuwa njibu. Tunafunzwa na yeye siku ya leo. Kumbuka ninafunza mambo yenye inaweza kukusuiria wewe na mimi tusifanye, tusijue na tusifanye mapenzi ya Mungu. Moja ikiwa ni lack of knowledge. So kenye ninapeana saa hii ni knowledge, maarifa, umenyo, umenyo. Akakasirika na alikuwa na njibu. Sijui kama uko hapa siku ya leo na ulikuja na jibu. Labda pastor atasema it is well. Haya. Bandu bako igwe it is well orerwo atiriri ati je, unaweza kungojea kidogo? Kwani Bwana Yesu amekusudia kukubariki. Badala ya kuambiwa it is, unaambiwa ngojea kidogo. Alafu unahesabu miaka, ningojee kidogo nini? Nilikuwa nikifikiri atasema now receive. Mapenzi ya Mungu na yatendeke. Tukubali mapenzi ya Mungu kutendeka. Basi ni nini hiyo ilimfanya sasa awe na hasira, aseme no, aanze kurudi nyumbani? Kiburi. Mwitio. Mwitio. Mwitio ni utumaga mundu age kumenya na gwika wendi wa Ngai. Sio kama kuna mtu mwenye amejawa na kiburi hapa. Labda kuna kinjina, labda kuna kitu ako nayo inamfanya asikie sasa anaweza kuenda juu ya watoto wale wengine wao. Anaendea juu ya mama. Teremuka, teremuka, humble yourself. Jehovah will lift you up.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya kanisa.
Amen.
Amen, na tuendelee. Basi tunasikia aje? Kwa sijui ni kwa bahati ama ni mambo ya Mungu ili tusome na yeye.
13.
Wale watumishi tena, mimi ninapendezwa na watumishi. Ni andu aria ndutaga wira namo ni moĩ. Wewe ninaona kama watoto wangu, hata Mungu anajua. Napendezwa na hao watumishi tena wakatokea. Si ule sasa msichana, wale wengine walikuwa wameandamana na yeye. Wakapembeleza huyu jamaa mwenye kiburi. Sio kama kutatokea watu ambayo watatupembeleza watu wenye wako na kiburi. Siku ya leo pembeleza, namuita baba. Papa, sikia, si huyu nabii angekwambia jambo ingine ungefanya. Si labda hata ungeenda Kenyatta Hospital ungeitishwa pesa mingi.
Na hii amekwambia tu ingie kwa maji. Baba enda, baba enda tu tuone. Hata si kwamba walikuwa na imani, kupembelezwa. Akaingia kwa maji, ya kwanza. Kumbuka ni obedient. Sasa pale ni obedient na humility. Iko pale sasa. Kwathika na kunyiha. Ureciria mundu munene ati ta president atonyage maeni uguo aroretwo ni andu surely. Na ni maji yenye sio safi. Akaingia mara ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya saba. Akitokea akapokea uponyaji.
Amen.
Sasa niko pale, nipe dakika kama 10 niwe nimemaliza. Vile alipokea uponyaji, sasa akaanza kuamini. Kumbuka sasa kuenda maji kwa maji na kukumbali ni kunyenyekea. Kuenda kwa maji kuoga mara saba mbele ya watumishi na wewe ni mtu mkubwa ni kunyenyekea. Kumbe kuna mambo mengine Jehova anangojea tu tuende chini. Haleluya. Tupokee maishani mwetu, tuwe permanent, turejeshwe na Jehova. Kumbe kuna mambo mengine Jehova anataka tuseme ndio.
Amen.
I say yes.
Yes.
I say yes.
Yes.
Useme ndio tu, ukumbali na uende chini, ili ukienda chini Jehova akuinue, Jehova akurejeshe, Jehova akuponye, Jehova akukumbuke. Jina la Yesu lipewe sifa. Kumbe kuna mke Jehova ananena naye siku ya leo, anaambiwa enda chini.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaambiwa tunyenyekee, tunyenyekee. Nataka urudishe sasa message kwako. Si Naaman, Naaman alienda kitambo, tunafunzwa na Naaman. Basi story ya Naaman ni kama inaishia pale. Biblia inasema nini? Ya kwamba hata tukisoma sasa huku kwingine nitaelezea, tusome kidogo. Akatoka kwa mtu akiwa mwili wake ni kama wa mtoto. Akarudi kwa Elisha. Si alikuwa amebeba zawadi? Alikuwa amebeba zawadi. Sasa akiwa amefurahi sana, akafikiri aende apatie Elisha zawadi. Tusome pale kiti.
20. 20.
Akarudia huyo mtu 15. Huyu mtu ni Elisha sasa, eh?
Akarudia yule mtu wa Mungu, yeye na mafuatano yake yote. Akaja akasimama mbele yake, akasema, sasa tazama, najua ya kwamba hakuna Mungu duniani mwote ila katika Israeli. Basi nakuomba upokee baraka kwa mtumwa wako. Lakini akasema, kama Bwana aishivyo, ambaye nimesimama mbele yake, sipokei kitu. Akamshurutisha apokee, lakini akakataa. Naamani akasema, kama sivyo, lakini mtumwa wako na apewe mzigo wa udongo wa bagala wawili, kwa maana mtumwa wako hatatoa tena sadaka ya kuteketezwa wala dhabihu ya miungu mingine ila kwa Bwana. Jambo hili Bwana amwachilie mtumwa wako. Bwana wangu akaingia nyumbani mwa Rimoni ili aabudu humo, naye akitegemea mkononi mwangu, nami nikijiinama nyumbani mwa Rimoni. Hapo ninapojiinama nyumbani mwa Rimoni, Bwana amwachilie mtumwa wako hili. Akamwambia, enenda kwa amani. Basi akamwondokea mbali kidogo. Lakini Gehazi mtumishi wa Elisha mtu wa Mungu akasema, tazama, bwana wangu amemwashiria huyo Naamani Mshami asivipokee mikononi mwake vile vitu alivyovileta. Kama Bwana aishivyo, mimi nitamfuata mbio nipokee kitu kwake. Basi Gehazi akamfuata Naamani. Naye Naamani alipoona mtu apigaye mbio anakuja nyuma yake, alishuka garini amlaki. Akasema, je, ni amani? Akasema, amani, bwana wangu amenituma kusema, tazama, sasa hivi wamenijia kutoka milimani mwa Efraimu Vijana wawili wa wana wa manabii, uwape na kuomba.
Hebu soma 25 juu ya time.
20, 25.
Nitaelezea huko kwingine.
Lakini yeye akaingia akasimama mbele ya bwana wake. Elisha akamwambia, watoka wapi Gehazi? Akanena, mtumwa wako hakwenda mahali. Akamwambia, je, moyo wangu haukwenda na wewe hapo ulipogeuka yule mtu katika gari ili akulaki? Je, huu ndio wakati wa kupokea fedha na kupokea mavazi na mashamba na mizeituni na mizabibu na kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi? Basi ukoma wa Naamani utakushika wewe na wazao wako hata milele. Naye akatoka pake mwenye ukoma kama theluji.
Basi Biblia inasema nini? Tunasikia, nirudi nyuma kidogo. Tarudi nyuma kidogo halafu niweze kushikanisha pamoja. Biblia inasema kutoka verse 18 na kuendelea nikimalizia, na hii ni ya muhimu sana pia ni maarifa. Kutoka 19 mpaka mwisho nitaelezea kidogo kwa kifupi ili nimalize. Ya kwamba vile Naamani alitoka kwa mto na akaona ya kwamba ako sawa, amepokea uponyaji. Alikuwa amebeba vitu na akampelekea mtumishi, that is Elisha. Elisha akakataa. Elisha alikataa. Na akikataa alisema huyu sio wakati wa kupokea. Ni kumaanisha kuna wakati alikuwa anapokea, but season hiyo yenye sasa Naamani aliingia, hakukubali zawadi, hakupokea any gift. Akakataa na akakataa na akakataa. Na si kumaanisha ya kwamba mtumishi astahili kupewa gift ukisikia. Ukiwa unasikia kumpe. Sisemi ya kwamba ati healing, unaweza kununua healing, hapana. Ama utoe pesa ili upokee healing, hapana. Ikiwa unasikia ya kwamba mimi ninastahili kutoa kitu, na ninashukuru, ninaambia Mungu ni asanti. Ukitendewa, hiyo si dhambi. Basi tunaona ya kwamba akarudi na sasa hako sawa, na msihi, nimebeba hiki na kile kingine. Akakataa na akakataa. Na alisema, ninataka kufunza hapo tu kidogo. Hapo akasema ya kwamba huyu si wakati, nitafutie hapo kiti. Ama ni wakati wa kupokea. Huyu si wakati wa kupokea. Kwa haraka.
Naye
Naamani akasema tu, hebu nisomee 17. 16.
lakini akasema, kama Bwana aishivyo, ambaye nimesimama mbele yake, sipokei kitu. Akamshurutisha apokee, lakini akakataa. Naamani akasema, kama sivyo, lakini mtumwa wako na apewe mzigo wa udongo wa bagala mbili, kwa maana mtumwa wako hatatoa tena sadaka ya kuteketezwa wala dhabihu ya miungu mingine ila kwa Bwana. Jambo hili Bwana amwachilie mtumwa wako. Bwana wangu akaingia nyumbani mwa Rimoni ili aabudu humo, naye akitegemea mkononi mwangu, nami nikajiinama nyumbani mwa Rimoni. Hapo nilipojiinama nyumbani mwa Rimoni, Bwana amwachilie mtumwa wako jambo hili. Akamwambia, enenda kwa amani. Basi akamwondokea mbali kidogo.
Soma 26. Akamwambia.
20, akamwambia, je, moyo wangu haukwenda na wewe hapo ulipogeuka yule mtu katika gari ili akulaki? Je, huu ndio wakati wa kupokea fedha?
Sawa, tuko pale. Unishikilie 26 nikikwambia usome utakumbuka tuko pale. So wakati Elisha alikataa, Na ikaisha. Hiyo ikaishia hapo, na Naamani akarudi nyumbani na watu wake na zawadi zake. Elisha alikuwa na mtumishi. Mimi nanenea na watumishi wale ambaye tunafanya kazi na wao, wale wamewahi fanya mahali pengine. Ni vyema ujue season. Hata siku ya leo tunapoangalia, si wengi waliingia leo. Ni vyema watu waelewe season. Siku moja my sister mwenye amenifuata, yeye ako na kundi kubwa yenye wanachanga pesa pamoja, wanaenda kusalimia wazazi, na si vibaya. So akaniambia, mimi ndiye mkubwa kumuliko, akaniambia, yeye ni mwalimu, akaniambia utatupeleka nyumbani, tafadhali utanipeleka. Ati ni mimi nimpeleke. Utanipeleka nyumbani pamoja na the sister, the other sister, tuende tukasalimie wazazi wetu. Kamwambia kwani kutakuwa anje? Kaniambia yeye na kundi yake ako na chama kubwa huko Embu Town. Wamejiunga pamoja waua ile mnaita sijui inaitwa nini. Inaitwa nini keti hiyo? Nikamweleza sijui ni hiyo. Sikumbuki kama ni hiyo. Tutaenda kusalimia wazazi. So ukumbuke mimi ni mhubiri na si mimi huwa ninaenda. Nikajiuliza ati nipeleke my sister na mimi nipeleke my sister akasalimie wazazi na mimi ninataka kuongea juu ya season. Nikimalizia season, kumenya mahinda. Haleluya. Kumenya mahinda, gutwarana na mahinda, kumenya mahinda na gutwarana na mahi. Wengi wetu sasa wamekosa kujua mapenzi ya Mungu, maana wanjui season. Kama leo ni siku ya shukurani, na ninajua kuna wengi waliignore na wakakaa nyumbani. Hawakuwa wanajua hata mbinguni kunajulikana hivyo. Haleluya kanisa. Hata mbinguni it is honored. Yes. Maana kwenye walipangia Mungu alisikia. Kwani wamekuja kufanya nini? Kutoa shukurani. Sasa Gehazi alikuwa amekaa na mtumishi nabii miaka yote. Angejua, alikuwa tayari amejua kuna wakati wa kupokea, kwi hindi mutungatiri atoyaga na kwi hindi oyaga. Na kwi ciatoyaga ona ingirehwo. Jina la Yesu lipewe sifa. Hallelujah. So huyu mtumishi kulingana na mimi sasa, kumbuka watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa. Andu a Ngai moraga ni kwaga umenyo, reke indi muhe umenyo. Wale ambayo tunatamani kuhubiri kama mimi, wale ambao wako nyuma yangu, wale ambao wananitazama kwa mitandao, ni vyema ujue mwenye mnahubiri na yeye. Ni vyema ujue mwenye mnakaa na yeye. Kwi hindi ya kwaria nete yakwa season o undu wi mahinda maguo. Season, tujue season. O undu wi mahinda maguo. So Gehazi akaona, ai, hizi vitu zote sasa naongea juu ya mtumishi. Indo ici ciothe ihĩtũkio ũguo kweli bana. Akaangalia, akaangalia. Na ukumbuke alikuwa amekaa na Elisha na anajua Elisha anaona, ako na macho ya kuona, macho ya unabii, macho ya kiunabii. Yanafuata mtu, roho yake inafuata mtu. Alisahau. Hata wale ambao ninahubiria hapo ni wengi sana wanasahau. Mtu anaenda anaongea uongo yake na huko na huko na huko, alafu anakuja nikiketi hapa na ujue pastor. Na ninajua. So Elisha akasema, hii sio season ya kupokea zawadi. Na Gehazi akaona haya, ici ti ta iria itigagwo, ici no ngũkinyana nacio. Akafuatana na hao watu. Nao juu walikuwa wamepanga kutoa. Vile walimuona wakafurahia kutoa, akatoa, akatoa. Gehazi ndiye huyo sasa anajifanya, na alikuwa ameishi na mtumishi miaka yote. Alikuwa anajua huyu mtumishi ako na macho ya kiunabii, macho ambayo inafuata mtu, inaona kila mahali. Akajifanya, na ujue ni uongo. Wakati alisimamisha Naaman aliongea uongo. Uongo ni ingine nayo inasuiria mtu asifanye mapenzi ya Mungu. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Tunaendelea tukiangalia moja kwa moja watu wa Mungu. Uongo, maheni, kwaria maheni. Ni magiragĩrĩria mũndũ age gwĩka wendi wa Ngai. Magakorwo nĩ hindrances arĩa moĩ kĩthũngũ. Basi akamwambia mimi nimetumwa. Akaongea uongo, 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 akapewa. Vile alirudi nyumbani, naye alikuwa na watumishi wake, akaficha kwake kwa nyumba. Kenya alipewa akaficha.
Akajitokea kwa mtumishi tena nabii akiwa mbira. Umetoka wapi? Sindiaenda mahali. Ona akiongea uongo tena. Ni gute kundu ndiete pastor. We, si mimi. Pastor si mimi. Si mimi. Akamwambia si wakati ulienda roho yangu ilienenda na wewe. Ona kinyaririo gukinyaga kuo kihenania roho wakwa thianirie nawe. Aka si mimi. Akaambiwa sikia sasa. Mahinda maya timo marari makwamukira iheo. Kwi hindi twamukagira ni sawa, lakini this time round haikuwa ni wakati wa kupokea nini? Sawandi. Na ndio maana nikasikia in my spirit niwafunze ya kwamba Mungu atusaidie. Atusaidie kanisa la Mungu tujue season. Tujue si kutorokea season. Si kutorokea season, jua season. Ni pale mbeleni nilimwambia kwamba my sister alinialika nimpeleke akasalimia my mother and father wako hai. Nikafikiria kupeleka my sister. Nikajiuliza na mimi niliona opportunity. Nikaona ni time. Hata mimi sikumpeleka, ni tuende pamoja. Nikapindua. Nikamwambia ni sawa uko na chama, mimi sina chama. Na si mbaya kuwa na chama tafadhali. Uko na chama, si ndio? Hata mimi na familia yangu. Ni mimi natafuatana na my husband na watoto wangu watatu. Mimi na nitaenda hata mimi kuwasalimia wanipe baraka. Na ikawa hivyo. The other sister mwenye older than me nikamwambia si kupeleka my sister, hata ni wewe ujipange. Na tukaanza kupanga thuti ya mami, kiratu, nguo, baba, indo na mbia benki. Na tukapanga karamu hizi zote tukachanga. Si kwamba tumpeleke, tafadhali menyaga opportunity. Hallelujah.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. Ondo wihinda rĩaguo eterera eterera ondo wihinda rĩaguo. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo ningependa tufunzwe wale ambaye wanatamani kuhubiri, tafadhali tutigakorwo na roho ũyũ wa Gehazi kũroragia mĩbuko. Okire ũguo okĩte ũyũ nĩwe gũtiga milioni ũyũ ndiramwĩra ngiri 50. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Mtumishi huyu Gehazi aliongea uongo. Mwishowe alipokea nini? Akerwa leo. Kumbuka Naamani alikuwa amepokea uponyaji. Mango ma Naamani ni matukoro hamwe nawe na familia yako. Ai, kumbe wengi wetu ndio tumeletea familia zetu sinda. Kwenye tumewahi enda tunaambiwa jambo Arabu tunaenda kuongea uongo. Jina la Yesu lipewe sifa. Tumefunzwa na Jehova siku ya leo. Na summarize nikisema ya kwamba watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa. So tulikuwa tuna analyze on maarifa yenye tutapata kwa Naaman, tukaona pale mwanzo kabisa wengi wetu wako na lakini. Hiyo ni moja, lakini. Na ikiwa uko pale na uko kati yetu na unanisikiza, ujue ya kwamba umefika mahali hiyo lakini itaisha ikiwa hauta ignore na utanyenyekea. Ikiwa utajua season, ikiwa utajua leo ni siku gani. Ni sawa nilienda Thanksgiving, lakini lakini yangu naenda nyumbani bila lakini. Jina la Yesu lipewe sifa. I wish kuna mtu atasema ni mimi. I wish kuna mtu atasema ni mimi. Ni mimi. Ni mimi, ni mtu fulani lakini niko na lakini. Nimeingia kwa Elisha leo. Ona nikiwa na hiyo mafuta ya Elisha leo ya kwamba no kuma guku utena lakini. Nduroka uguo bure. Nduroka uguo bure.
Amen.
Okuma tena lakini.
Amen. Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Tuliweza kuona lakini, tuliweza kuangalia mambo ya msichana that mwenye msaidizi yeyote. Mulete kabakubi. Tua ni mundu wa bata. Tua ni mwana waku. Aragia nake. Mlete karibu na wewe, ongea na yeye. Usione ni mtu ambaye si wa maana. Mtumishi wa Naaman aliletwa karibu na, alikuwa karibu na bibi yake Naaman. Tafadhali wale tumeajiri wa mama, tiga kuma kuna mbogogo cia kuna stress yo karuma mindi. Ni wa maana. Waume maana wake ni wasaidizi. Atumia ni helpers. Tafadhali ukitoka kwenye huko ujue huyu mama anaweza kukusaidia. Jina la Yesu lipewe sifa. Tukaona mambo ya wasaidizi, tunawaambia tuwalete karibu. Basi tukiendelea tukasikia ya kwamba tusiwe watu wa kuignore, tuondoe pride. Gehazi naye akatufunza ya kwamba kuna season ya kila jambo.
Tuelewe season. Hivyo ndivyo tumefunzwa leo. Basi tukifuata hayo yote na tukijua ya kwamba amenisikia, amejua mimi niko na ugonjwa na nimefika mahali kuna uponyaji, ni mimi ninataka kuguswa na Jehova, utarudi nyumbani na uponyaji. Utarudi nyumbani na uponyaji, utakumbukwa na Jehova. Ukijua season, basi utakuwa unaingia na una tap the blessings zenye ziko that day. Jehova tukumbuke. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Wastahili ewe Bwana, wastahili, wastahili ewe Bwana, wastahili, oh, ewe Bwana, akupokea, kupokea utu. Tumemaliza. Wastahili ewe Bwana, wastahili, oh, ewe Bwana, wastahili, wastahili Bwana, okupokea. Masekelele mama mayando roboyana. Kwa dakika chache, kwa dakika chache uko pale Ruben kidogo, Ruben. Kwa dakika chache uko pale na kuna kile umesikia neno la Mungu, neno la Mungu wakati tulikuwa tunainena na tunaisikia. Roho wa Mungu amenena na wewe na ni uregwa ni wewe na lakini ni uregwa ni wewe urenda kunyiha. No, unasikia kwamba ni wewe umenenewa kwa maandiko area yote ile, area yote ile. Na labda ungependa kukumbukwa na Jehova kwa dakika chache. Ungependa unasema ni mimi, unasema ni mimi. Na mahali alikuwa anahubiri ni mimi. Niko hivyo. Inua mkono wako juu niombe na wewe mahali uko. Ungependa kukumbukwa na Jehova na area yote ile tumesikia kwa Naaman, hadithi ya Naaman. Sijui kama uko pale, uinue mkono wako juu ili tuweze kumaliza. Kunaye, sijui kama kunaye ameinua mkono wake juu na kusema ni mimi. Unajua ni wapi, unajua. Baba wa mbinguni, tazama tumeinua mikono yetu juu, tumesema ndio kwako. Tumekubali ni neno lako, tumekubali umenena nasi mfalme. Uinuliwe Baba wa mbinguni, utukuke Yesu. Hakuna na kutakuwa mwingine kama wewe. Peke yako umeinuliwa. Mtakatifu ni wewe Jehova, ni wewe Mungu wa Israeli. Tumeinua mikono yetu juu, maana in one area or the other tunahitaji mkono wako, tunahitaji neema yako Yesu. Tazama wale waliingia huku na wala wako na lakini, lakini Jehova rima mayando, wale ambao wananitazama na wako na lakini kwa ndoa zao, maisha yao, mfalme Yesu, ninaomba ukakutane na wao. Yesu, ninaomba ukakutane na wao. Kuna wengi Jehova tumeshindwa na kunyenyekea. Baba, ninaomba Roho Mtakatifu wa Mungu akashuke ndani yetu, apomoe mjengo wa kale, apomoe mjengo wa kale, apomoe mjengo wa kale, utufanye upya siku ya leo. Kutana na mahitaji ya kila mmoja wetu, kutana na mahitaji ya kila mmoja wetu. Mungu wa Israeli, ninaomba katika huu mlima tukapokea uponyaji wako, uponyaji wa maisha yetu, uponyaji wa miili yetu, uponyaji wa ndoa zetu Jehova, uponyaji wa familia zetu Mungu wa Israeli, uponyaji wa kazi zetu Mfalme. Tuko hapa tumesema ndio kwa neno lako. Kutana nasi Jehova, kutana na mahitaji yetu Baba. Tazama milima yenye tuko nayo, tazama vile tuko na shida Jehova. Kumbuka mwenye ako na shida ya acid, kumbuka mwenye analemewa na miguu Mungu wa Israeli. Mwingine anakaa akiumwa na kichwa, mwingine ni pressure. Ninanena uponyaji kwa mwenye ako na diabetes, that is ugonjwa wa sukari. Ninanena uponyaji kwao Yesu, ninaomba ukawaponye, wakumbuke Mfalme wale walinenewa ya kwamba hawatawahi katika huyu mlima. Ninaomba kutoka leo wakafunguliwe na wewe. Ninaondoa hizo laana, ninakanzo hizo laana, nimewabariki Yehova, wakumbuke na njia ya kipekee, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo kanisa tuseme amen, amen. Naomba tupigie Yesu makofi tunapoketi.
Amen, amen. Kwa dakika hii ningepe